So ukija katika masoko ya kibiashara, biashara ya mitandao ya simu au biashara ya hizi kampuni, yani nazungumzia kampuni ya Apple na kampuni ya SAMSUNG. So naweza nikasema ni kampuni mbili ambazo zimekuwa tofauti sana kwa baadhi ya miongo kadhaa sasa. So yote kwa yote ni tofauti za kibiashara. Kila mtu upande wake anaona kama yeye ni the best. SAMSUNG anajiona yeye ni bora zaidi, pia kampuni ya Apple inajiona yenyewe ni kampuni mama na ni kampuni ambayo ina bidhaa bora sana kwenye kila kitu. Lakini so naweza nikakwambia kuna namna kama Apple wamekubali kushare baadhi ya vitu na kampuni nzima ya SAMSUNG. So unaambiwa SAMSUNG imetoa ripoti kuunda sensa mpya ya kamera yenye tabaka la tatu. Ni teknolojia kubwa na maalum ambayo ina uwezo mkubwa kuliko teknolojia ya Exmor RS ambayo inatumika na Sony. Sensa hii mpya inatarajiwa kuboresha utendaji wa kamera za iPhone za miaka ijayo na kuwa ya juu zaidi kuliko sensa za sasa za Sony Exmor RS kwa zaidi ya miaka 10. Apple imekuwa ikitumia sensa za Sony kwenye iPhone, lakini ipo katika mazungumzo na SAMSUNG kuanza kutumia sensa hizi mpya katika iPhone 18 mwaka 2026. Historia itabadilika. So vitu kama hivi hapo, pamoja na iPhone au Apple kufanya vizuri sokoni, lakini kuna namna baadhi ya watu wanadai kamera zao kama ukikaa sehemu ambayo ni ya kivuli, kamera inakuwa haiko poa, yani kamera haifanyi kazi vizuri, tofauti na SAMSUNG. So SAMSUNG hata ukikaa sehemu ya kiza, sehemu yenye kivuli, so unaweza ukapata picha kali. Ndo kama hivyo unaambiwa Apple itafikia time itaanza kutumia kamera za SAMSUNG. So hayo ni madini ambayo kampuni na kampuni zinakuwa zina share vitu kama hivi hapo, mambo yatakuwa sawa kabisa. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.